Katika harakati zake za mazoezi akaanguka kibahati mbaya, lakini hakuanguka na yani alianguka, aliumia tu hapa hivi somewhere na hapa. So tuseme yani alivyotoka hapo, alivyoenda nyumbani sasa jioni ndo akaanza kusikia maumivu kwa ndani sasa ya tumbo huko. So akapelekwa hospitali na hiyo usiku. Alipopelekwa hospitali sasa ikabidi basi madaktari akasema aende akapigwe picha ili ijulikane kama ni nini ndani ambayo inaleta shida. So alivyoenda kupigwa picha ikasemekana huku ndani kuna utumbo umekatika.
Maana siamini yani macho yangu. Na tulitoka hiyo hiyo saa 9 tukaenda mpaka hosi. Tulipofika hosi tukaona ni kweli beshte yetu ambaye ni kama brother yetu kweli ametuacha. Ilituuma sana.
So ikaenda hivyo bana mpaka ndo ikabidi ikafikia time bana akashindwa na mwendo akaondoka.
Na bado nakumbuka yale maneno matamu alikuwa akiongea juu ya crew yetu, maana kama yeye alikuwa amesema huu mwaka ndo mwaka wa kwa sisi tufanye nini, tutoboe yani, tutoke yani, tusipate mateso tena. Na kuna venye sasa hivi venye ameenda yani, cheki tufeel ile pain yani.
Inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku tupo mitaani kukuletea story ambazo zina trend ama story ambazo zipo mitaani. Na leo hii tumekuja tuko location ama tuko mitaa ya Casanova. Tumekuja si kwa sababu labda ya story ambayo labda niseme ambayo ningependa sana ama tungependa sana kuisikia, lakini ni story ambayo imetutokea ama story ambayo imefanyika hapa kaunti ya Kilifi, story ya dancer fulani ambaye anajulikana kama Bruno, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya dancers mkali sana, kati ya dancers ambayo one of the guy who was so talented but kwa bahati mbaya tukaweza kumpoteza, ameweza kupoteza maisha yake. Ni dancers mmoja ambaye amekuwa kwenye game kwa muda, ni dancer ambaye pia amekuwa mwalimu, amekuwa rafiki na amekuwa pia kwenye kundi moja la dancers mmoja hapa Malindi. Na nimekuja hapa tupige story na baadhi ya vijana wao ama wenzao ambao wamekuwa kwenye game pamoja, tusikie mbili tatu, imekuwaje, iliendaje na labda what next. Inakuwaje bro?
Poa sana, safi kabisa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elkana.
Yeah?
Elkana.
Mwanzo poleni sana, mwanzo poleni sana. Kabla hujaendelea nataka niwaambie by the way, poleni sana kwa tukio ambalo limewatokea. Poleni sana mwanzo.
Thanks mazee.
Labda kwa ufupi labda kabla tujaenda ilitokeaje? Mwanzo ulikuwa unamjua Bruno kivipi na pia unitajie kundi lenu lilikuwa linaitwa vipi?
Okay, Bruno tulijuana tangu mwaka 2020, 2020 ndio tulipokuwa tumeanzisha crew ya The Masters Dance Crew, na tumecheza game kwa muda mrefu sana.
2020.
Yeah, na Bruno ni mtu mwenye yuko talented, ni mtu mwenye tumechapa kazi different places. Yeah. So Bruno ni mtu mwenye yani tulimpenda sana, yani ni mtu mwenye alikuwa mwalimu, tukiwa tunashirikiana na mimi na mwenzangu Teddy, tukiwa na Lemi pale. So tumechapa kazi sana yani mpaka hii kitu venye imetokea basi yani tumeondoa mtu mwingine yani muhimu zaidi yani ambaye hilo pengo kulifunika yani ni nadra sana.
Okay. Labda Bruno alikuwa mtu aina gani?
Okay, Bruno alikuwa mtu mwenye as in una simulia kuhusu dancing ama kikazi.
Yale alikuwa tu boy aina hata kando na kazi, kando na dancing, labda kando na home, vile mlikuwa mmezoeana, ile urafiki wenu, ule ubeshti, alikuwa jamaa, yani jamaa aina gani?
Bruno manzee alikuwa mtu mwingine peaceful sana na ni mtu mwenye yani hana maneno na mtu, ni mtu mwenye ana focus na mambo yake yenye anafanya. Yeah, na muda mwingi sana alikuwa anajishughulisha sana na mambo yake. Yeye akitoka dancing ni kazi, na akitoka kazi sidhani kama atakuwa na mambo mengine, labda kuna show tumeitwa mahali ile tunaenda tuna perform. Yeah, so Bruno hakuwa mtu mbaya, Bruno alikuwa mtu mwingine peaceful sana yani ambaye yani ile love yake yenye tulioneshana ama yenye alituonesha yani hatujai kwazana mahali pale, labda tuseme tu kibinadamu ni ile tu sometimes ina happen, lakini si mtu mbaya Bruno kwa kweli.
Yeah. Okay, so wakati sasa ndo labda hiki kisa kinatokea cha ajali, labda mwanzo ilikuwaje na ilianzaje na alikuwa wapi?
Okay, Bruno alikuwa katika harakati zake za utafutaji.
Okay.
So katika harakati zake alikuwa na baiskeli, ana hii business ya kuzungusha ile mifuko ile ya kuwekea kama sukari, vitu kama hizo ya. So alivyokuwa katika harakati zake, bahati mbaya akagongwa na bajaji. So alivyogongwa na bajaji akaanguka. So Sijui kama labda kuna venye kuna kitu kilimgonga kwa tumbo. Yani kwa kweli yani hiyo story hatukuwa kwenye alikuwa. Na hiyo bajaji venye ilimgonga inasemekana ilimgonga kwa nyuma. So kama ingemgonga kwa mbele tungesema labda aligongwa tumbo. Lakini ninavyosikia aligongwa nyuma, kwa nyuma. So alipogongwa ndo akaanguka, alipoanguka basi akaja nyumbani, akaja akalala kabisa hiyo siku mpaka akamka kesho asubuhi. Akaja practice vizuri, akaja akafanya zoezi. Katika harakati zake za mazoezi akaanguka kibahati mbaya, lakini hakuanguka na yani alianguka, aliumia tu hapa hivi somewhere na hapa. So tuseme yani alivyotoka hapo, alivyoenda nyumbani sasa jioni ndo akaanza kusikia maumivu kwa ndani sasa ya tumbo huko. So akapelekwa hospitali na hiyo usiku. Alipopelekwa hospitali sasa ikabidi basi madaktari akasema aende akapigwe picha ili ijulikane kama ni nini ndani ambayo inaleta shida. So alivyoenda kupigwa picha ikasemekana huku ndani kuna utumbo umekatika. So inafaa afanywe operation. So akafanywa operation hiyo siku, ikaonekana kweli kama ni hiyo utumbo imekatika huko ndani. So alipofanya operation akasafishwa kule ndani, kulikuwa kuna vitu kadhaa vimemwagika huko ndani, uchafu azin. So akasafishwa hivyo, alafu akashonwa. So akawa anaendelea tu na matibabu kama kawaida hivyo. So after kufanya matibabu ikasemekana sijui kuna venye kuna sehemu zingine madaktari hawezi fikisha mikono huku. So ikasemekana afanye operation tena nyingine ya hii side nyingine huku. So akafanyia operation side nyingine, akasafishwa tena. Umeona? So ikaenda hivyo bana mpaka ndo ikabidi ikafikia time bana akashindwa na mwendo akaondoka.
Na labda nikurudishe nyuma kidogo. Unasema after amepata ajali, after amepata ajali pia alikuja bado akaendelea na zoezi kidogo. Hakuwa yani maumivu hayakuwa makubwa.
Ali feel pain kwamba kuna mahali huku ndani. Ali feel yani ile kwamba kuna somewhere nimeumia, lakini hakufuatilia ile kwamba ati ameumia sana. Akasema tu labda ni kitu cha kawaida tu nita feel fresh. Akarudi home kabisa paka akaja akalala hiyo siku. So kesho yake akaja practice kama kawaida, lakini bado alikuwa na feel pain. So alipokuja practice wakaja kufanya zoezi, ndio kwa bahati mbaya akaanguka, lakini alivyoanguka hakuanguka ile kwamba paka hii
Yeah, aliweza bado aliamka na akatembea
akaamka, ni ile kwamba akaendelea na mazoezi. Lakini sasa alivyorudi nyumbani sasa jioni ndo akaanza kufeel hiyo pain sasa kwa ndani.
ndio ikawa noma. So kwa muda gani ambaye amechukua hospitali? Alichukua hospitali
So far alichukua kama 9 days.
9 days, bado ako sawa, bado ako hospitali anaendelea na matibabu.
Kwa sababu alipofika hospitali, alipofanya operation aliambiwa asile chakula chochote kile.
Yeah.
So akakaa 8 days without eating. Akakaa 8 days without eating. So siku ya 9 ndo naona akafariki.
Poleni sana mwanzo kwa hilo, poleni sana. Labda mlikuwa mko wapi labda wakati mnapata hizo habari? Labda kwamba sasa ametuacha.
Mimi kwa kweli nilikuwa niko nyumbani kabisa, hata nilikuwa nimetoka zoezi, nimechoka, nime relax to home. Mara tu ndo nikapata hizo habari, nikaja nikaambiwa na mwenzangu hapo. Ndo akaja akaniambia basi kuna venye basi Bruno ameumia na yuko hospitali sasa, hata imesemekana anataka kufanya operation. Yaani ni kitu sikuamini, yani kwamba alikuja akasema kwamba amepata ajali, lakini ile kwamba ndo mpaka amepelekwa hospitali, haikuwa yani inafaa kufikia huko kabisa, yani story.
Yeah, haikuwa ifikie huko yani. Okay, poleni sana. Labda tuongee na Teddy, naweza karibia hapa. Niaje bro?
Fiti fiti sana.
Labda kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Mi naitwa Teddy, Teddy Boy.
Okay, wakati unasikia labda Bruno amewaacha, labda ulikuwa wapi na hizo habari ulichukuliaje hizo habari?
Okay, apparently ilikuwa nimesafiri. So it was on Friday morning, I think saa 9 asubuhi ndo nikapata hizo habari. So ilikuwa nimeenda mission mahali Tana River. So nilipopata habari the next day, hata the same day ndo ilibidi nirudi. Juu nimekuwa naye hosi, nimekuwa nikisaidiana na mamake. Ya, ilikuwa tumesaidiana hata kama si ile sana, lakini ile kumtembelea, kumencourage.
Yeah, kama mwenzetu. So ilikuwa tuna feel hiyo gap asione kuwa maybe Bruno hakuwa na marafiki. Sasa, yeah.
I've seen you guys mkiperform mara mingi pamoja. Hata nakumbuka ile show ya kina Guardian Angel, but then niliwaona na mlikuwa mko na yeye pia. But you guys amekuwa kama brother kwako, amekuwa kama ndugu kwako bro. Ni gap gani ambayo una feel Bruno ameacha kwa life yenu? Kando na dancing, kando na wewe pia na urafiki pia, ni gap kama gani?
So okay, naweza sema apart from dancing, Bruno alikuwa kama bro kwa sote. Juu ilikuwa tusaidieni kwa dancing peke yake. Okay, dancing ilikuwa ile bond yenye tunakuzana, but alikuwa kama bro. Juu si ilikuwa kuna vitu zingine pia nazo tuna plan pamoja, tunafanya pamoja vitu za nje mbali na dance. Maybe business, kufanya ma outreach mahali, vitu kama hizo. So gap yenye ameacha, okay, ni kubwa, but the only thing I can say it is well. Yeah.
Labda moments gani ambayo unakumbuka ya mwisho ambayo mlikuwa naye nzuri na Bruno?
Uzuri.
Moment ambayo unakumbuka.
I think ni last month before watoto wafunge shule, kulikuwa na conference rally JCC. So tulienda perform kuminister hapo juu kwa church programs, kulikuwa na kuna ama outreach ya churches. Ilikuwa nikiitwa mimi siwezi enda peke yangu. So ilikuwa mostly tunaenda watatu, mimi, yeye na Lemi hapo. So zote events zote za church ilikuwa tu tunaenda mimi na yeye. So last yenye tulikuwa pamoja mpaka tukabonda akiwa fit ilikuwa JCC. Yeah, ilikuwa rally. Yeah.
Oh, nice bro, labda unaweza kuja kwako bro, sasa karibia hapa mbele. Ni aje bro?
Poa sana.
Waitwa nani?
Naitwa Lemi.
How is the feeling bro saizi unaona crew yako ukiangalia unaona one of the best dancers Bruno hamko na yeye. Alafu pia hizo habari ulipozipata wewe ulizichukuliaje?
Yani ilituuma sana sote sababu tulipata na asubuhi habari. Kila mtu nilikuwa anajua kuwa Bruno atakuwa sawa, atapona. Sasa tuliposikia habari kila mtu yani ilikuwa kwa wasiwasi. Yani kuna watu wengi ilikuwa hawaamini kama ni kweli. Sasa tulipoenda hospitali ndio tukapata ni kweli. Yani kila mtu ilimuuma sana. Yeah.
Okay, labda wewe kulingana na wewe pia Bruno alikuwa mtu aina gani?
Bruno alikuwa ni best yangu sana, ni zaidi, yani ni kama ndugu yangu tuseme.
Moment gani ambayo unakumbuka? Ni moment gani ambayo unaweza angalia kamera kidogo? Moment gani ambayo unakumbuka yake labda ambao unaweza kumbuka ambao nzuri tu, moment yoyote unaweza kumbuka?
Ni ambayo nilikuwa nakumbuka ilikuwa yani haiwezi niacha kama niko na shida, ilikuwa haiwezi niacha. Pia kama kuna yani sherehe yote lazima niambie Lemi tuende mahali fulani, tuende tukashirikiane. Yani ilikuwa ni mtu wangu wa karibu. Kama kuna shida tunaongea, tunasaidiana hivyo.
Okay, bro, ni aje?
Poa poa sana, niko poa.
Uko poa? Unasemaje?
Mi kusema ule ukweli, Bruno alikuwa ni mtu mwingine muhimu sana katika dance yetu ambayo tunafanya. Bruno nilimchukulia kama bradhangu, maana tumesaidiana mambo mengi sana, amenisaidia na mimi nimemsaidia, so nimemchukulia kama bro. Iliniuma sana sababu nilipata hizo habari ilikuwa hiyo
Angalia kamera kidogo, ha?
nilisikia kusikitika sana, maana niliona nimeacha bradhangu yani wa kiti cha kwanza ambaye ni beshte yangu yani, iliniuma sana, ilinipain sana. Sikuamini yani, nililetewa hizo habari ilikuwa on Friday kitu ka saa 9, nikapewa hiyo habari nikaambiwa basi Bruno ndo hivyo ametuacha. Sikuamini kabisa. Nisema yani sitaki yani kusikia hizo habari, yani nataka niende nikaone mwenyewe yani, maana siamini yani macho yangu. Na tulitoka hiyo hiyo saa 9 tukaenda mpaka hosi. Tulipofika hosi tukaona ni kweli beshte yetu ambaye ni kama brother yetu kweli ametuacha. Ilituuma sana.
Poleni sana bro. Tutazamalizia naye labda unaweza tupatia neno moja pia kuhusiana na Bruno bro.
Kwa majina mimi naitwa Lucky. Bruno yeye alikuwa kama bro kwangu. Na sana sana yeye ni kama yeye ndo amenikuza kisanaa, maana nilikuwa ni kama niko chini sana kidancing, lakini yeye alinikuza. Na bado nakumbuka yale maneno matamu alikuwa akiongea juu ya crew yetu, maana kama yeye alikuwa amesema huu mwaka ndo mwaka wa kuwa sisi tufanye nini, tutoboe yani, tutoke yani, tusipate mateso tena.
Na kuna venye sasa hivi venye ameenda yani cheki twafeel ile pain yani. Hata kuna watoto wadogo sasa yani hawezi kosa zoezi yani kila mtu sasa hivi yani anataka kufanya nini kumsindikisha huyo nini, so ni hivyo yani.
Okay. Poleni sana bro. Labda are you guys getting, labda kuna support yote ambayo mnahitaji labda wakati huu ambao of course lazima kuna vitu vinahitajika, kuna plans pia na tarehe imewekwa ya mazishi karibia kidogo.
Yeah, tarehe imewekwa mazishi, tarehe anatolewa tarehe 20, itakuwa Ijumaa. Aje akeshe hapa Metro mpaka asubuhi saa 2 msafara uanze kuelekea Roka Maweni kule. Yeah.
Okay. So na labda in case mtu anahitaji labda pia kuwashika mkono, anatumia mbinu gani ama anaweza tumia njia gani?
Okay. Kama kuna mtu labda anahitaji kutusupport, kuna namba ya simu ya mzazi wake, kuna namba ya simu yangu tukiwa kama board, kuna namba ya rafiki yangu hapa Teddy. So tuko na group Shampuzy labda.
Yeah, weza tupa pia namba, nitatuma pia link kwa group, lakini weza tupata namba ambayo unaweza kupata direct.
Okay, namba labda yenye unaweza mimi kama unaweza nipata direct, namba ni 0797 1330 89.
89.
89 mwisho.
Okay, Teddy.
Nambari yangu ni 0741013148.
Okay. Na by the way, hii December ni December ambao you guys mnakuwa mna events nyingi, mnahitajika kuperform events nyingi. Labda kuna events ambao mko mmeshapanga pamoja naye pia.
Sure, ziko nyingi sana. Na sasa hii iko tricky sana kwa sababu sasa tuta train ya mazishi ama tuta train ya December, yani tuko fixed, yani kifupi. Tuko confused wallahi. Ila Mungu tu atatusaidia, tutaona venye tutafanya ili kukamilisha hizo malengo zote.
Okay, labda neno la mwisho labda.
Neno la mwisho, mimi nilikuwa naomba support kutoka kwenu. Support we need, tunahitaji ku travel kwenda huko kama madansa wote. Kuna venye tunahitaji kuprint hizo t-shirts. Kuna venye tunahitaji kumvesha mavazi yake avae vizuri. Yeah. So kama madansa tumepewa majukumu kadhaa ambayo tunafaa kufanya. Na kwa kweli sasa hii kwa muda huu ambao tuko ni muda mwingine mgumu, yani kipato ni shida, wengine hatuna kazi, wengine ni watoto. So ukicheki ndani ya crew uko na kama mko kama watatu mandugu na mzazi labda ni yule mmoja na nyote hamna kazi. So itakuwa tricky sana kupata hiyo pesa. So tunaomba support kwenye mnaweza kutusupport. Mkisema kama mnaweza kutusupport upande wa transport itakuwa poa zaidi. Yeah.
Na wale wasanii ambao mlikuwa mkiwafanyia kazi labda baadhi umewafikia labda?
Yeah, wa kwanza akiwa Njita, nishai kumpigia, nishai kumwambia. Hata juzi tulikuwa katika auditions za No Way Out Dance Battle ambao ni event ambayo yeye ndo aliorganize na itakuwa hapo Breeze Point Malindi, na tushai kumwambia kitu kama hiyo.
Yeah.
Na kuna Pokomo Princess pia nishai kumuelezea hiyo issue, so anajua. Alitusupport mwanzoni alivyokuwa mgonjwa, kuna amount ya pesa ambayo alitupa, anasema thanks sana kutoka kwake, na anajua swa kama tuta travel kwenda huko.
Okay. Neno la mwisho labda Teddy kwako una lipi?
Mi kitu ambayo naweza ongea ni tumepata huu msiba sote, so tuungane tu sote tukimsindikiza rafiki yetu, ndugu yetu, dansa yetu, wengine alikuwa mentor hadi kwa watoto wadogo. Yeah, I think hapo itakuwa fiti ni juu pia upande kama venye amesema, upande kama wa usafiri, ma t-shirt, juu masters ni kubwa. Masters tuko wengi. So tukisema tujisimamia sisi kwa sisi, basi hiyo ni tricky. Yeah, tuko wengi sana. So hata kama mtu atasimamia transport ama mtu atatusimamia dressing huko juu, juu kuna t-shirts zenye zinafaa kutolewa. So tutashukuru sana, Mungu atawabariki.
Okay.
Yeah.
Bro, neno la mwisho labda una neno gani kwa mwisho?
Mimi la mwisho ni kuhusu hiyo support, maana ni azini sahihi watoto wenye wako hapa masters azini sahihi wanatuangalia sisi kama wakubwa wao, na huu upande wa pili akaunti sahihi ni kama haisomi. Kwa tunataka hizo mambo na mashow huko mbele mbele ndio lakini sahihi
Neno la mwisho bro.
La mwisho kwangu nisema tu ni hiyo support pia, yani watusaidie ili tuweze madansa, yani madansa wote waende Wote yani, sababu mtu wetu alikuwa ni dancer pia, tunataka ni hiyo siku ya mazishi yani kuja madansa, yani kila kitu ni kudance, yeye mwenyewe pia atasikia raha. So tunataka support ili tuende pamoja.
Neno la mwisho bro.
Yeah, what I need is that yani tunataka support kama the masters wenye tumedansi sana hapa Malindi, tunataka support kutoka kwenu, mtu support juu sisi ni madansa, kuna wengine ni kama ni hawana kazi, so tunapata wakati mgumu ama changamoto kubwa sana. So tukipata support, tukipata kama ni kutravel, tuende tukamzike brother yetu, yani tutapunguziwa kiasi hilo jukumu.
Okay. Man, poleni sana bana kwa huu msiba. Tunaombea nguvu wakati huu, tunaombea sana by the way, tunaombea pia nguvu by the way. Mimi alikuwa mmoja one of my best. I remember the last time tumekutana naye tulikuwa tuko wawili hapa, tumeenda event moja Watamu, alafu tukawa hatuna gari. Ah, tuko na gari. Sisi tumekuja na gari, alafu wako wawili wako na nani hapa, alafu hakuna gari, ikabidi tumekaa naye hapa hivi kwa gia, alafu nayo kaka kwa boot. I remember man, nikikumbuka hiyo kitu bana inaniuma sana, na he was one of the most talented guy, one of the most. Hata nakumbuka nikimwambia bana, nyinyi manze, nyinyi naona mko level kubwa sana. So man, ni jambo ambalo limenikata pia, limeniuma pia, na najua industry nzima entertainment sana najua imeumia. Sio nyinyi peke yenu, pia sisi ambao tuko kwenye huku pia. Nadhani entertainment bana, nini ya sanaa yote, burudani yote imeumia na imepoteza mtu mkubwa sana. So sisi sote ambao tumeumia bana, tunawaombea pia nyinyi nguvu bana. Nyinyi mlikuwa karibu sana pamoja na familia bana, maana tunaombea nguvu zaidi wakati huu sana. Tuombeane tuone mambo yatendaje, lakini tunawaahidi bana kutakuwa na support. Lakini vizuri sana bana, familia bana Shampuz Media, tuone tunafanyaje. We see how we can support them. Ni kundi ambalo limekuwa very supportive, very talented na ni vijana wenzetu. So ni vizuri sana sisi kama uko pale na una support yoyote bana, uka channel pia contribution number iko hapo chini, tukaona inakuwaje. Na tunawatakia familia na marafiki na yote ambaye ameathirika bana wakati mwema, na tunampatia ampate nguvu wakati huu bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida mimi naitwa Shaban Francis. Asante sana Papa Desh kuhakikisha kwamba bana picha na sauti inakufikia.